Afrika tunapewa makaratasi yaliyopakwa wino, tunaachilia dhahabu, tunaachilia silver, tunaachilia kopa, tunaachilia almasi, tunaachilia tanzanite, tunaachilia rasilimali zetu kwa makaratasi yaliyopakwa wino. Na hii kauli sio ya kwangu mimi, ni kauli ya mzee Paul Kagame, rais wa Rwanda, wa nchi ya Rwanda. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa IBM Channel mahali hapa tunapoongelea hasa kuhusiana na uzalendo na masuala yahusuyo ukuu wa Mwafrika. Na kwa majina yangu mimi ninaitwa Isaya Benson Mwakilembe kama inavyojulikana. Lakini kuna hii kauli ambayo nimeona ikitembea kwenye mitandao, hasa mitandao ya kijamii. Ni kauli ambayo kidogo imenifurahisha sana sana kutoka kwake Paul Kagame, rais wa Rwanda. Amesema kuwa amekuja kugundua tupo kwenye utumwa na tupo kwenye ukoloni, yani tumeshaingizwa kwenye ukoloni, lakini huu ni ukoloni wa aina yake. Ni ukoloni wa aina yake kwa sababu gani? Ni kwa sababu tunapewa makaratasi yaliyoprintiwa, alafu lile karatasi likapewa thamani kulingana na sasa sisi tunatumiaga sana USD. USD ndio pesa ya Marekani inayotumika ulimwenguni kote. Kwa lile karatasi limeprintiwa likapewa thamani ya dola 100, alafu lile karatasi ndilo linalokusanywa, yanakusanywa yale makaratasi na kuprinti pia. Hatuprinti sisi huko Afrika, no, wanaprinti wao kule, kwa sababu hawakuruhusu wewe kuprinti hilo karatasi. Wakisha printi wao kule, wanaleta hayo makaratasi ambayo sasa ndio tunakuja kuambiwa kuwa hii ni fedha, thamani yake ni hizi dola 100. Alafu wanakuja tunaachilia madini yetu yanaondoka, tunaachilia silver inaondoka, tunaachilia copper inaondoka, tunaachilia tanzanite inaondoka, tunaachilia madini mbalimbali yanaondoka, tunaachilia ardhi yetu inaenda, tunaachilia samaki zetu zinaenda, tunaachilia mito, bahari, maziwa vinaenda, tunaachilia misitu yetu inaenda, tunaachilia wanyama wetu wanaenda, tunaachilia kila kitu kinaenda, wakati huku wao wanakuwa wametuachia sisi makaratasi. Ndio hapa mzee Paul Kagame akasema hii nimegundua na yenyewe ni aina nyingine ya ukoloni na utumwa, na Afrika tutaendelea kuwa watumwa endapo hatutaamka. Na alitoa kabisa suluhisho mzee Kagame, akasema kabisa sasa tunatakiwa turudi kwenye barter trade system, yaani ile ambayo ni ya kubadilishana. Sasa hapa ananikumbusha mambo ambayo ni kutoka kwa wazalendo hawa, wazalendo kama vile Magufuli na wazalendo kama vile Gaddafi. Lakini naomba kwanza nimuongelee Gaddafi kwa sababu reason mojawapo iliyomfanya Gaddafi aweze kuuawa ilikuwa ni hiyo aliyokuwa ameiongea Gaddafi, kwa sababu wazungu walikuwa wanataka mafuta, walikuwa wanataka gesi kutokea Libya, lakini Gaddafi alichowaambia akasema, no, sitaki mniletee mimi dola, msilete makaratasi dola hizi kuja kununua mafuta, nataka tufanye barter trade. Mnataka mafuta, mtaniletea dhahabu. Ndivyo hivyo alivyokuwa anafanya mzee Gaddafi. Ndio maana mpaka anauawa alikuwa na tani 247 za almasi na dhahabu. Kwa nini? Kwa sababu nikwambie kitu kimoja. Gaddafi alikuwa ni mtu mwenye akili sijawahi kuona, na ndio maana walikimbia haraka kuja kumuua. Gaddafi alikuwa ni mtu mwenye akili ambaye akili hiyo mimi sijawahi kuiona popote. Ndio maana nakwambia mpendwa wangu, walikimbia haraka kuja kumuua kwa sababu ya akili ya Gaddafi. Utaniuliza, mwalimu, unamaanisha nini? Ninachomaanisha ni hiki hapa. Kabla ya vita ya kwanza ya dunia, no, kabla ya vita ya pili ya dunia, yani baada tu ya vita ya kwanza ya dunia. Unajua zamani zile biashara ilikuwa inafanyika, ilikuwa ni barter trade, yani tunabadilishana, tunafanya mabadilishano na fedha uliokuwa unaweza kudetermine kwa hii ni fedha na kuipa thamani yake ilikuwa ni wakati ule ni dhahabu pamoja na silver, ndizo zilizokuwa kwenye nini. Lakini sasa wakaja baadaye wakaleta mfumo wa kuchapisha makaratasi ambayo fedha hii inachapishwa na inachapishwa Ulaya, na huku hauruhusiwi wewe Afrika kuchapisha hiyo fedha, na ukisema kwamba tutachapisha hii fedha Umejiingiza wewe mwenyewe kwenye mgogoro na tayari utaanza kutafutwa ili uuawe kama Gaddafi alivyouawa. Na angalia jambo la ajabu tu huku huku kutumia hii kauli ya mzee wangu Paul Kagame. Angalia jambo la ajabu ambalo lipo huku Afrika. Tuna nchi 54 Afrika ambazo ni nchi huru huku Afrika, alafu hizi nchi zina more than 33 currencies in Africa na hazitambuani hizi currency. Yani kila nchi ina fedha yake na hizi fedha hazitambuani. Yani huwezi ukachukua fedha ya Tanzania ukaenda nayo Ivory Coast ukasema naenda kufanya manunuzi Ivory Coast, watakwambia hatuijui hii fedha, kaibadilishe ukaweke kwenye mfumo wa dola. Kwa hiyo nafikiri unaweza ukaelewa hasa ni nini hasa ninachokiongea, ndugu yangu mpendwa, unaendelea kunifuatilia. Kwa hiyo sasa Gaddafi alichoamua kukifanya, aliamua kuwa tuje na currency ya kwetu. Yaani tuwe na fedha ambayo fedha hii ni ya kwetu sisi wenyewe, tuache kutegemea fedha za watu wengine. Kwa hiyo alipokuja na hiyo kuwa sasa nataka tuanzishe fedha ya kwetu, manake hii alitaka tutengeneze madini yake ambayo ingetengeneza hiyo fedha, sio makaratasi, no, ingekuwa inaitwa gold dinari, kwa sababu ingekuwa inatengenezwa na nini? Ingekuwa inatengenezwa na dhahabu. Moja ilikuwa ni kuipa thamani, ingekuwa na thamani kuliko fedha yoyote duniani, sio paundi, sio dola, sio euro, ingekuwa na thamani kuliko fedha yoyote duniani. Jambo la kwanza ilikuwa ni kuipa thamani. Jambo la pili ilikuwa ni kulinda rasilimali za Afrika, huku ukijua kabisa kuwa dhahabu ulimwenguni, 50% ya dhahabu ulimwenguni huwa inatoka Afrika. Ndio maana mzee Gaddafi alianza kujikusanyia zile dhahabu, sio kwa ajili ya Libya tu, no, ilikuwa ni kwa ajili ya Libya pamoja na Afrika kwa ujumla, kwa sababu ndoto ya Gaddafi alikuwa anataka kuziishi ndoto za kina Mwalimu Nyerere, alitaka kuziishi ndoto za kina Kwame Nkrumah, alitaka kuziishi ndoto za kina Ahmed Sekou Toure wa Guinea, alitaka kuziishi ndoto za kina Kenneth Kaunda wa Zambia, alitaka kuziishi ndoto za kina wale wazalendo wa zamani wale, unaona, alitaka kuziishi hizo ndoto za kuliunganisha bara la Afrika, wakina Haile Selassie wa Ethiopia na wengine kadha wa kadha. Kwa hiyo ndio maana akasema sasa tutengeneze mfumo, tutengeneze fedha ya kwetu, tuwe na currency ya kwetu, gold dinari, noti ambayo ingetengenezwa kwa madini ya dhahabu, ambayo ingekuwa iko na thamani ya juu sana sana sana. Lakini wajanja wakaja wakamuwai, wakaja wakamnyonga, wakadai huyu ni gaidi anayefadhili makundi ya kigaidi na ni dikteta pia. Wananchi wa Libya hawaishi maisha mazuri kule Libya. Kwa hiyo ilikuwa iko namna hiyo, na hili ni jambo la ajabu kwa sababu Marekani ni muunganiko wa nchi kama 52, lakini fedha ni hii moja wanatumia ni dola. Lakini Afrika ni muunganiko wa nchi ni Afrika tunasema kwanza, Afrika haijaungana bado, ni vinchi vimejitengatenga, yani ni hivyo, lakini tunasema bara la Afrika. Kwa bara la Afrika kwa ujumla ni nchi 54, lakini tuna more than 33 currencies huku Afrika ambazo ndizo tunazozitumia, na currency hizi hazitambuani ndani ya Afrika. Kwa hiyo hilo ni jambo la msingi. Kwa hiyo haya ndiyo mambo ambayo mzee Gaddafi sasa alikuwa anacheza nayo, haya ambayo mzee Kagame ameyaongea ndiyo mambo ambayo Gaddafi alikuwa anataka Afrika tuanze kujitegemea, tuachane na kuprinti fedha nje ya nchi, nje ya Afrika, tuachane na kupokea hizo fedha zilizoprintiwa kwao ambazo ukiprinti huku wanakuambia hizi hatuzitambui. No, tuwe na za kwetu sisi wenyewe, kwa sababu walipoleta huu mfumo wa noti kwenye system ni kwamba ifikapo miaka kadhaa mbeleni huu mfumo watakuja kuuondoa, yani hizi fedha hizi za noti watakuja kuziondoa, alafu watarudisha ule mfumo wa zamani wa dhahabu, kwa tufanye biashara na dhahabu au na silver. Ndicho kitakachokuja kufanyika. Alafu baada ya hapo itatukuta sisi huku tumeshachelewa sana na vitu vyote tumeviweka kwenye mfumo wa hizi fedha ambazo ni fedha za makaratasi. Ndicho hicho kitakachokuja. Kwa hiyo ndio maana sasa hii point aliyoiongea mzee Paul Kagame nimeielewa sana sana, kuwa kwa kweli mahali tulipofikia Afrika tunahitaji tujitathmini upya, tunahitaji tujitathmini vizuri, tunahitaji tujitathmini kwa upya kabisa, kwa sababu tunaachilia vitu vyetu, tunaachilia madini yetu, tunaachilia kila kitu, alafu wao kule wanaenda na hivyo wanatuletea makaratasi. Mwisho wa siku haya makaratasi yakija kuondolewa kwenye system, atakayekuwa amebaki ni tajiri ni wao. Yani Wanaifanya Afrika iwe masikini kwa kila namna yani. Umeona? Na baada ya kuwa wamekusanya hii dhahabu yote ya Afrika wakaipeleka kule kwao, watakuja kuondoa kwenye system mfumo wa haya makaratasi kama ni mfumo wa nini wa kuendeshea uchumi wa dunia. Wakija kuyaondoa, anayekuja kukwama sio wao, ni sisi ndio tutakuja kukwama. Nikukumbushe kitu kimoja hapa juzi Ufaransa, Mali imewaondoa Ufaransa juzi hapa. Umeona? Na baada ya kuondoa Ufaransa ikaleta kundi fulani lile la mercenaries la Wagner mercenaries kutokea Urusi, ambalo na lenyewe liko chini ya mshauri sana wa Vladimir Putin anaitwa Prigozhin. Sasa okay, tuachane na hiyo. Lakini angalia Mali kwa miaka yote ambayo imekuwepo hapo hiyo Mali. Jaribu kuangalia, Ufaransa ni nchi ya nne kwa kuwa na shehena ya dhahabu duniani. Ufaransa ni nchi ya nne duniani kwa kuwa na shehena ya dhahabu. Wana tani 2000 na mia ngapi sijui huko, zaidi ya 2000. Lakini hawana mgodi hata huu mmoja wa dhahabu. Twende Mali. Ukienda Mali unakutana Mali pale ni wana migodi 860 ya dhahabu. Lakini waulize mna tani ngapi za dhahabu? Hawana tani hata hii moja. Bado Ufaransa eti ilikuwa iko Mali ikiisaidia Mali kupambana na vikundi vya waasi vinavyoisumbua Mali. Nafikiri unaweza ukaona kitu ambacho najaribu kukiongea. Ufaransa hii ilikuwa iko Mali ikiwasaidia wananchi wa Mali kupambana na vikundi vya magaidi kwenye taifa la Mali. Wakati huo wana migodi mingapi pale? 860, lakini shehena ya dhahabu hawana hata tani moja. Lakini nenda Ufaransa wamejikusanyia dhahabu. Wanakusanya dhahabu ni ya nini? Na shirika la afya duniani na lenyewe lina shehena kubwa sana ya dhahabu. Wanakusanyaje? Shirika la afya duniani migodi yao iko wapi? Okay, Ufaransa yenyewe zaidi ya tani 2000 na migodi yao iko wapi? Okay, Uingereza wana shehena ya dhahabu ya kufa mtu, migodi yao iko wapi? Umeona? Kwa ni vitu ambavyo tutahitaji tu, yani mtu uweze kutumia tu akili yako kuweza kuelewa kama mzee Kagame alivyoongea. Yani tupo kwenye utumwa bado. Ndio maana nasemaga siku zote kuwa nchi za Afrika hazitakiwi kusherehekea uhuru. Eti tunasherehekea uhuru, nchi hii uhuru wake ilipata tarehe hii, nchi hii uhuru wake ilipata tarehe. No, bado tuko utumwani. Tumefunguliwa mikono huku huku, minyororo tumefunguliwa kwenye mikono, lakini wamefaulu kufunga hapa kwenye akili. Na baada ya kufunga kwenye akili hatuna tena kitu cha kufanya. Kwa hiyo hilo hasa hasa ndilo ambalo mzee Kagame ameongea. It is our time. Tuanze kuchukua sasa, tuanze kuchukua hatua. Mzee wetu Kagame ameongea hivi, tungeomba na yeye mwenyewe pia aanze kuchukua hatua. Na kuanza kushauri pale kwenye lile baraza lile la Umoja wa Afrika AU pale, aanze kushauri pale kuwa jamani, hapa hapana, hapa tunatakiwa tufanye hivi, hapa tunatakiwa tufanye hivi. Hii bwana, tuondoe hii system ya haya makaratasi, tulete system ya nini? Tulete system ile ya barter trade system ambayo ilikuwepo zamani, kuwa nakupa mafuta unanipa dhahabu. Ukija kwangu kununua dhahabu, wewe na wewe niletee kitu ambacho mimi nitakuwa na kinaninufaisha mimi. Mfano kama hizi nchi za Afrika wakija kujenga reli, wakija kujenga sijui nini, yani tufanye barter trade system, yani tuachane na haya makaratasi ambayo mwisho wa siku yakija kuondolewa kwenye mzunguko ni Afrika ndio tutakuwa tumekwisha, tumekwama. Nikukumbushe kitu kimoja ndugu yangu mpenzi wa mtazamaji wa IBM Channel, nikukumbushe kitu kimoja cha msingi hapa ambacho unatakiwa uweze kukielewa, kwa sababu bila kuelewa mambo haya itakuwa ni kazi kweli kweli. Ni miezi kama mitatu minne iliyopita nyuma, dhahabu ilikuwa imepanda kweli duniani na gramu moja ilikuwa inafika mpaka 150,000 per gram ya dhahabu. Kwa nini? Kwa sababu watu walikuwa na wasiwasi. Na nikwambie tu kitu kimoja, wewe kama una fedha, badala ya kuzisevu kwenye mfumo wa fedha hizi fedha, nenda kanunue dhahabu, nenda kaweke kwenye akaunti hiyo. Umeona? Juzi juzi nilikuwa Dubai, na tumefika kule Dubai tukashangaa mpaka kuna ATM mashine za dhahabu. Yaani una withdraw dhahabu kwenye ATM machine. Wenzetu angalia walivyopiga hatua. Kwa hiyo sasa nikukumbushe tu, kama wewe ni mtu na fedha zako, wewe nenda kabadilishe, weka kwenye mfumo wa dhahabu, kwa sababu siku zote dhahabu siku zote inaendelea kupanda juu.
Lakini fedha za makaratasi zinaendelea kushuka thamani kila siku. Ndio maana unaambiwa tu hii nchi bwana hela yake imeshuka, hii nchi imeshuka. Kwa wewe kama una fedha na kama una kuliko umefungia milioni 100 benki, nenda kabadilishe hata pale milioni 80, nunua dhahabu, nunua dhahabu, weka huko, iweke, kwa sababu dhahabu ndio itakayokukomboa. Hata wakija kuondoa kwenye mfumo huu wa haya makaratasi, itakukuta wewe uko safe. Kwa hiyo hii ni mipango ambayo wenzetu tunasemaga wazungu hawakoseagi. Wazungu wana akili kweli kweli, yaani wanaangalia miaka 400 mbeleni, wakati sisi huku tunaendelea kumenyana huku, sijui huyu kafanya nini, huyu kafanya nini, huku kwangu pakavu, kwako tia mchuzi, huku wenzetu wana mahesabu ya mbali kweli kweli. Kwa hiyo ndio maana ili aliloliongea mzee Kagame, na mimi ningeomba tu kupitia mzee Kagame huku Afrika, amini kwenye Umoja wa Afrika, apeleke haya mawazo na haya mawazo yakipelekwa kule, nina imani viongozi wetu wa Afrika waanze kuamka sasa, kuwa no, sasa imetosha. Wakija wale watu tufanye barter trade kama mzee Gaddafi alivyokuwa anafanya. Wao anawaambia leteni, leteni dhahabu, mimi nitawapa mafuta kwa sababu mnayahitaji mafuta. Wakaona hii ni dharau, wakaamua kuja kumnyonga mzee wetu Gaddafi. Nikushukuru sana mwana IBM Channel, asante kwa kuwa pamoja nami, ubarikiwe sana, amina.